E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Hii ni sauti ya Isike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, na leo hii katika zile za kukupa safi na kuletea story fulani hivi ambayo ilishika vichwa kwenye juma lililopita baada ya kuonekana kwenye kurasa ya mchezaji wa klabu ya Simba Pape Osman Sakho pale maeneo ya Instagram kuposti picha ya Clatous Chota Chama, lakini pia ikiambatana na maneno aliyosema this one is not real, he is a laptop, akiwa anamaanisha kwamba Chama sio mwanadamu wa kawaida, bali Chama ni mashine ama ni kompyuta. Sasa kipi kilimsibu mpaka Pape Osman Sakho kusema Chama ni laptop, yani sio mtu wa kawaida? Wanasema vitu alivyovifanya Chama binadamu wa kawaida ni ngumu sana kufanya, jamaa ni kompyuta. Ikumbukwe mchezo wa NBC Premier League uliopita dhidi ya Ruvu Shooting, Simba walibuka na ushindi wa goli 4-0 mbele ya Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo ya Masau Bwire, huku mchezo huo ukirindima na ufundi mwingi kutoka kwa Clatous Chota Chama, lakini pia El Capitano Fantastic John Raphael Bocco akipiga hat-trick. Ukiachana na hiyo hat-trick, Pape Osman Sakho alikoshwa zaidi na kiwango kilichoonyeshwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye alikuwa anarejea baada ya kukosa michezo mitatu ya nyuma ya klabu yake ya Simba, na hapo ndipo alipoonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani baada ya kupiga assist mbili ama pasi saidizi za kutengeneza goli ambazo alipiga pasi mbili katika mchezo huo ambao walishinda goli 4-0. Unajua ni kwa nini Chama ameitwa kompyuta ama ameitwa laptop? Lakini nataka nikwambie Chama kwa kuitwa laptop aligusa level za Manara. Ngoja nikusimulie kisa kidogo kinachomhusu gwiji wa zamani wa mchezo wa soka hapa nchini Tanzania, na huyu si mwingine ni Sunday Ramadhan Manara, baba mzazi wa Haji Sunday Manara ama mwite Bugatti. Sunday Manara inasemekana ndiye Pele na Maradona wa soka la Tanzania. Hujakosea kusikia. Narudia tena, Sunday Manara inasemekana ndiye Pele na Maradona wa soka la Tanzania. Usishtuke. Inadaiwa huyu ndiye mchezaji bora zaidi tangu kuumbwa kwa Tanganyika, lakini huyu ndiye mchezaji aliyekuwa na kipaji maridhawa sana tangu kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwezi kuamini, katika zama zile za giza za miaka ya 1970 mpaka miaka ya 1980 kulikuwa na mashindano makubwa yaliyoitwa kama Taifa Cup. Na miaka hiyo huwezi amini, mchezaji kama mzee Sunday Manara ndiye alibatizwa jina la kompyuta. Unafikiri alikuwa na kipaji cha ball cha kiwango gani? Unajua sababu ilipelekea galacha huyu wa soka kuitwa kompyuta? Unaambiwa miaka hiyo ya giza kulikuwa na mashindano ya kombe la taifa, na wakati mmoja ilichezwa mechi kali kati ya mkoa wa Morogoro dhidi ya mkoa wa Pwani, mchezo uliofanyika huko mkoani Tanga. Enzi na zama hizo kulikuwa na wachezaji wengi walio bora kutoka mikoa mbalimbali. Mfano wa wachezaji hao ni Manga, Jela, Njenje. Hawa walikuwa wanatoka katika mkoa wa Morogoro, lakini kuna mtu kama Chuma na Majojo, hawa walikuwa wanatokea mkoa wa Mtwara. Lakini mkumbuke Mohamed Nyange, lakini pia kina Matata, lakini pia mzee Swedi, hawa walikuwa wanatoka katika mkoa wa Dodoma. Usimsahau Limo Idi kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini Kitwana Manara, Dilunga, Katinko, Amidu Gobos, hawa walikuwa wanaunda kikosi cha mkoa wa Pwani. Lakini usimsahau Leonard Taso Mukebezi, hawa walikuwa wanaunda lile kosi la kutoka mkoa wa Bukoba na wachezaji wengine wengi kutoka mikoa mingine. Wacha nimeze mate ya uchungu. Unaambiwa siku hiyo kulipigwa ndiki kali kati ya mkoa wa Pwani dhidi ya mkoa wa Morogoro. Enzi hizo Pwani ilikuwa ikijumuisha na mkoa wa Dar es Salaam. Hii ilikuwa mwaka 1974 wakati mechi imewiva kipindi cha kwanza tu, Sunday Ramadhani Manara kwa spidi ya roketi ya kivita kutoka nchini Urusi alisasambua kama sio kuichanachana kwa chenga za maudhi safu nzima ya ulinzi na kutupia kunyavu goli moja la kibabe La jeshi la mtu mmoja, wakiwacha mkoa wa Morogoro wakiwa hawaamini. Usichokijua ni kuwa zama hizo kulikuwa na kalkuleta za kizamani zilizokuwa zinapatikana shirika la reli, shirika la posta au benki, zilikuwa zikitumika kufanyia hesabu. Wanajamii waliziita kompyuta. Kompyuta hizi ndogo zilikuwa zinatumika kutoa hesabu. Kompyuta hizi ndogo zilikuwa zinatumika kukokotoa hesabu ndogo ndogo kwa haraka sana, na kwa kuwa Sunday Ramadhan Manara aliipiga chenga kwa haraka beki nzima ya mkoa wa Morogoro na kufunga goli safi, hapo ndipo alipobatizwa jina la kompyuta. Hivyo Pape Osman Sakho wakati anamuita Clatous Chota Chama kuwa ni laptop ama kompyuta, anatakiwa ajue hizo ni zama ama level za mzee Sunday Ramadhan Manara ambaye naye aliweza kupewa jina la kompyuta katika miaka 1970 baada ya kufanya unyama mwingi katika uwanja katika jiji la Tanga katika mashindano yale ya Taifa Cup, akiisaidia timu ya mkoa wake wakati huo, timu ya mkoa wa Pwani kuibuka ushindi mbele ya timu ya mkoa wa Morogoro. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, mzoa nipe chafu nikupe safi. Mpaka hapo nimekupa vile tu vitu vya kimichezo ambavyo unavipata hapa hapa Lokoma TV. Empire Lokoma Limited wana shughuli nyingi ambazo hupaswi kupita pembeni. Hawa ndio magwiji na mafundi wa kupiga picha za indoor na outdoor. Inamaanisha kwamba picha zozote zile nzuri, kuanzia kwenye masuala ya wedding, ya maana yake harusi, lakini kitchen party, send off, lakini zile picha za birthday pia unaweza kufanyiwa kazi kwenye eneo lenye ubora mkubwa. Wako wapi? Wako Sinza Mori. Ukifika hapa Wanyama Hoteli sio mbali sana na ofisi zilipo, lakini usiache kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia pale Instagram mpaka kule maeneo mengine ya kujidai, yote utawapata kama Lokoma TV, Instagram, Twitter na kwingine kote tuko hivyo. Hapa YouTube tunapatikana pia kama Lokoma TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.